Yes, uchaguzi umeisha na kila kitu kiko poa. Hii ni ndani ya klabu ya Simba Sports. Na Waswahili wanakuambia kuwa umoja ni nguvu, au kama kauli mbiu ya timu isemavyo kwamba one team one dream, yani Simba Sports Club nguvu moja. Huu ndo mshikamano unaohitajika kuwepo. Aliyekuwa mwenyekiti katika awamu iliyopita Murtaza Mangungu, mzee wetu kabisa, huyu ndiye ameendelea kushikilia nyadhifa hiyo kwa kuweza kupewa ridhaa na wanachama wa klabu ya Simba kuweza kuiongoza timu kwa mara nyingine tena. Tunaye tena Murtaza Mangungu anayeonekana hapo katika hiyo picha akiwa na mwenyekiti wa klabu ya CSKA Moscow, yani wakikabidhiana jezi ya CSKA Moscow kwa maana ya ushirikiano. Hiyo ni baada ya kuwa walienda Dubai kucheza na timu hiyo ya kutoka Ulaya. Uhusiano walioweza kujenga Murtaza Mangungu katika klabu ya Simba ni mkubwa, ikiwa ni kwake yeye na wanachama wa klabu, lakini pia baina ya klabu na klabu nyingine kubwa kutoka bara la Afrika na Ulaya pia au Mashariki. Zipo timu nyingi ambazo zimeweza kucheza na Simba kutoka Ulaya ikiwepo Sevilla FC ya nchini Spain, lakini pia kuna hiyo CSKA Moscow ya Russia. Simba wamekuwa ni maasisi wakubwa wa kushirikiana na vilabu vingi katika utawala uliopita wa mzee Murtaza Mangungu, lakini pia kumekuwa na changamoto mbalimbali ikiwepo vyanzo vya mapato vikiwa havitoshelezi katika klabu yenye wanachama lukuki, kwa maana pia kadi za wanachama zimekuwa ni tatizo. Watu wengi hawajapata haki ya kupiga kura kutokana na kuwa ni wengi sana wapenzi na mashabiki wa Simba hawana kadi au hawana vigezo vya kuweza kuchangia timu hiyo kuwa na pato la kutosha. Lakini baada ya uchaguzi kumalizika, watu wameweza kusema kuwa ni wakati sasa timu iunganike iwe pamoja ili kuitetea mamlaka ya hii taasisi, taasisi itetewe, iwe na wanachama, vyanzo vya mapato viongezeke. Lakini alisimama kuzungumza Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, aliweza kusema kuwa tupo katika mapambano na iwe isiwe, Simba ni lazima ichukue ubingwa. Sasa hapo ndo yakaibuka mazito ambayo kila mtu anajiuliza ni kwa njia ipi, yani alikuwa na anajiamini nini kutuma ujumbe huo kwa klabu mbalimbali na TFF, yani Simba ni lazima ichukue ubingwa, ni kwa staili ipi? Kila mtu anajiuliza, kwa maana ligi inachezwa wazi na wachezaji ni 11 baina ya 11, na kwa sasa hivi Simba iko nyuma kwa alama 6 ikitangulia na timu ya Young Africans. Sasa hapo ndo yakaibuka mazito ambayo kila mtu anajadili au wenyewe wanajua ni kwa jinsi gani wataweza kuchukua ligi. Sisi tupo tunaangalia na wewe upo, endelea kusubscribe. Baada ya kuwa umesubscribe hapo utatisha sana, turn on notification. Mimi nitakupa update zinazoendelea hapa Bongo na nje ya nchi. Asante.